Mahakama imeipa serikali na madaktari wanaogoma siku 2 kuwafikia mkataba wa maelewano kusitisha mgomo wa madaktari unaoendelea kwa siku ya 54 hii leo. Hii ni baada ya pande zote kuwasilisha stakabadhi mahakamani kama ilivyoagizwa. Jaji Ibrahim Ongoya aliwaagiza kuafikiana kuhusu masuala yote tata yanayoibuka kufikia Jumatano ya wiki hii ambayo watahitajika tena kufika mahakamani. Haya yakijiri huku madaktari wakisisitiza kuwa hawatatia saini mkataba wa makubaliano iwapo serikali haitakubaliana na matakwa yao kikamilifu. Madaktari hawa kupitia chama chao wakisema kuwa hawana imani na ahadi za serikali.
Amidst the complexity of this situation, it is imperative to acknowledge the areas of mutual agreement and convergence between the doctors and the government. The obstacle posed by ego-driven actions from the government should not impede the progress towards resolving this crisis and ending the strike promptly.
And our role is to strike and strike and strike until we get a return to work agreement. And as we say, our discussion is based on the sanctity of the CBA. There's no way and there's no any other way that you can tell us or you can reiterate or you can tell us to believe that if we have a return to work agreement that is not anchored in the CBA, then the formula will be implemented. We have had promises before, and that's why we are focused on seeing commitments and